Kwa jina naitwa Juma Daudi, ni mheshimiwa diwani wa kata Mazwi. Nipo pamoja na msafara staff ya Vos Radio kwa ajili ya kwenda kuwaona wafungwa waliopo kwenye gereza Mahabusu Sumbawanga. Lengo kuu ni kwenda kuwaona na kusambaza upendo juu yao. Tunatambua kupitia sheria wapo chini ya vifungo wanatumikia, na tunatambua kwamba umuhimu wao kwenye jamii ni mkubwa sana. Nguvu kubwa ya taifa imepungua kwa wao kuwa kizuizini kutumikia vifungo walivyokuwa navyo. Lengo la kwenda kuwaona ni kuwafariji, wasijione kwamba wametengwa, tupo nao pamoja, tunaenda kuwafariji. Na vile vile kwa namna ambavyo zoezi hili limeendeshwa na kituo cha redio cha Vos, wameweza kuhamasisha wadau mbalimbali kuweza kujitolea kwa kile walichokuwa nacho, na siku ya leo twende kufika magereza, twende tuweze kuwakabidhi faraja ambayo tumeipokea kutoka kwa jamii inayowazunguka. Kwa kusema hayo kwamba tuko nao pamoja, tunashirikiana nao wasijihisi wapweke, na tunatambua ipo siku wataweza kutoka kurudi uraiani kuendelea kutumikia maisha ya kawaida. Mungu awabariki na Mungu awajalie kila laheri waweze kutimiza majukumu yaliyoko mbele yao kituo cha Vos Radio. Asanteni sana.
Asante. Naitwa Kandoro Makando Daddy Cool. Ikiwa ni siku ya tarehe 29 kama kawaida, tarehe 30 naam. Hii tunaenda kuhitimisha ile kampeni yetu ambayo ilikuwa ikitangazwa kwa muda takriban mwezi mzima, na leo hii basi tunaenda kufika gereza la mahabusu hapa mjini Sumbawanga kwa ajili ya kwenda kusambaza tabasamu pale, lakini pia tutafika kituo cha watoto yatima pale Katandala kwa ajili pia kwenda kufariji wale watoto ambao wanalelewa pale. Kwa hivyo binafsi tunawashukuru wadau wote mbalimbali ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuchangiza chochote kile ambacho wamekitoa kutoka katika mifuko yao. Tunaomba Mungu azidi kuwabariki na waweze kwenda kutoa hata kwa wengine. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Yes, kwa majina naitwa Prince Monge, mtangazaji wa Vos FM. Leo ni siku ambayo tumekuwa tukiitangaza kwa muda mrefu sana kwamba tutakuwa na kuja kuwatembelea ndugu zetu ambao wako katika gereza la mahabusu hapa Sumbawanga. Tuje tuwape tabasamu angalau nao watambue kwamba kuna watu ambao wanawiwa kuwaona wakiwa nao wana furaha. Kwa hiyo leo ndo siku yenyewe tumeamua kufika hapa. Hapa tunaingia katika gereza la mahabusu kwa ajili ya kuwaona ndugu zetu ama kuwapa tabasamu pia.
Angalia kamera. Wewe hapo vipi? Angalia kamera bana. Yeah. Tayari tushafika. Mimi ni Katoma Nchimbi, Kato Sports, yeye Baba Paroko. Tumekuja kuwaona ndugu zetu wafungwa katika gereza hili la manispaa ya Sumbawanga, Sumbawanga mjini. Timu ya Vos FM Radio tayari tushaingia. Na kama unavyoona timu ishaingia, nami najua kwa introduction tayari fupi kwa ajili ya kwenda kuona ndugu zetu wenye mahitaji mawili matatu kuhusiana na kile ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, tunakuja kushare nao kwa siku ya leo tarehe 30 Jumapili hii. Kwa hiyo ni fursa pia kwa wewe ambao unatutazama kupitia Vos Digital, Instagram yetu pale Vos Live, utakuwa na nafasi pia ya kushirikiana na sisi kwa namna moja au nyingine, sio? Hii ndo Vos FM Radio, karibu sana uungane nasi.